Nianze kwanza kwa kuunga hoja mkono. Hoja hii ni hoja mahususi na nadhani matumaini makubwa ya Watanzania yalikuwa ni jinsi gani bunge litajadili hili jambo, na kwa kweli mimi nimefurahishwa kwamba tumepewa nafasi ya kulijadili jambo hili mahususi kwa ajili ya taifa letu na ni la dharura. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, hali ya wananchi huko nje ni mbaya sana. Ni mbaya. Leo Makete ninavyozungumza, wananchi wangu wa Makete wananunua mafuta kwa bei ya 3500, 3400, 3500 na kwenye vidumu wanakaribia karibu 4600 na kuendelea. Hali ya wananchi wetu ni mbaya. Na bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, swala la mafuta lina athari nyingi za kimnyororo kwenye maisha ya wananchi. Swala la mafuta sio kama jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo lina athiri kuanzia maisha ya mtu wa chini kabisa hadi mtu wa mwisho. Niombe serikali, hata kama tuko kwenye mazungumzo, kwenye vikao tunavyoendelea navyo, hili jambo ni la dharura, lazima tuichukue katika udharura wake. Kwenye hizi kodi na tozo ambazo tunaizungumza Mheshimiwa Spika, bei ya mafuta duniani hadi yanafika Dar es Salaam ni 1162 kwa lita. Lakini msalaba na mnyororo wa kodi zilizoko na tozo zilizoko kwenye mafuta ni zaidi ya 1300. Yaani bei ya mafuta duniani ni ndogo kuliko mnyororo wa kodi tulizonazo nadhani za nchi. Kwa hiyo mimi niombe serikali ione umuhimu wa kuzipunguza hizi tozo ambazo zina umuhimu kwenye maisha ya Tanzania. Kwa sababu hata tukifanya vipi Mheshimiwa Spika, tukasema bei ya mafuta ije kwa shilingi 1000 lita, lakini kama huu mnyororo hapa wa hizi tozo TBS, TASAC, EWURA.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Kenneth Nolo.
Nolo.
Mheshimiwa Spika, nitaka tu nimpe taarifa mzungumzaji badala ya kutumia mifano ya mbali sana kwa nchi zingine, tofauti tu na Zanzibar hapo. Zanzibar lita ni 2600 na huku iko hivi. Kwa hiyo tutumie tu ka treatment ka Zanzibar hapo ili tuweze ku rescue situation ambayo ni nchi moja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Festo Sanga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, ninaipokea. Na hili ndio maana nasisitiza Mheshimiwa Spika, hizi tozo ambazo zipo kwenye mafuta zingepunguzwa. Nataka tujenge msingi, kwa mfano EWURA. EWURA wako kwenye maji, wako kwenye umeme, wako na maeneo mengine. EWURA wangeondolewa mle kwa sababu kwa kipindi hiki kwa udharura huu hawana haja. TASAC wangepunguziwa, lakini hizi excise duty ya kwenye kodi karibu shilingi 400 zingepunguzwa hizi zote ili tuweze kurescue hali ya nchi kwenye taifa letu.
Sasa tumetokea crisis ya vita na bei ya dunia imepanda, kwa hiyo ndio maana hizi tozo inabidi ziondolewe ili kuleta ahueni.
Kwa upande mwingine nazungumzia kwenye swala la tupate mkopo. Tupate mkopo popote pale kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mafuta yaweze kupungua. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, tukiendelea kuacha hali hii na kwa jinsi tunavyofanya projection, inawezekana mbele mafuta yakazidi kupanda bei.
Pale ungelitaka kumpa taarifa, alikuwa hajaipokea bado, huwezi kusuruhusu.
Tutasema nini kwa Watanzania? Ni vema tukaanza kurescue kwa uharaka zaidi hali kwa kutafuta fedha mahali pengine tukaweka kwenye mafuta, Watanzania wakarudi kwenye hali ya kawaida, nauli zitashuka.
Sasa hivi ameshaipokea.
Bodaboda sasa hizi uko nje ukiangalia hata bei zimepanda, yaani hali sio nzuri kwa wananchi huko nje. Tuombe serikali, hatua zinachukuliwa ikiwemo ya kusaidia kuongeza watu wanaoagiza mafuta nje, lakini kwa wakati huu na Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi na tunaamini ili atalipiga mwingi kuhakikisha kwamba tunapata fedha kuweka ruzuku kwenye mafuta ili bei ifanye nini? Ishuke. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na hayo tu kwamba serikali ichukue hatua hiyo kuhakikisha kwamba tunashusha bei kwenye mafuta. Asante.
Asante sana.